Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha kuhusu matumizi ya nge na ngali na tofauti kati ya nge na ngali. Tazama kiambishi nge. Kiambishi nge hutumika kwa wakati uliopita muda mfupi. Huashiria majuto ya jambo ambalo halikutendeka, kwa hiyo hakuna matokeo fulani. Kuna uwezekano wa jambo hilo kutendeka. Tutazame mifano katika sentensi. Angekuwa na pesa, angesafiri ughaibuni. Maana yake nini? Mtu huyu hana pesa, kwa hiyo hawezi kusafiri ughaibuni. Hakuna kitendo kilichotendeka. Tazama mfano wa pili. Maziwa yangechemshwa, yangenywewa. Maana yake nini? Maana yake maziwa hayakuchemshwa wala kunywewa. Kwa hiyo hakuna kitendo kilichotendeka. Tazama matumizi ya ngali. Ngali hutumika kwa wakati uliopita muda mrefu. Huashiria majuto ya jambo ambalo halikutendeka. Hakuna uwezekano wa jambo hilo kutendeka kamwe. Kwa hiyo hakuwezi kuwa na matokeo. Tazama mifano katika sentensi. Yeye angaliwasili mapema, angalifanya mtihani. Yeye angaliwasili mapema, angalifanya mtihani. Maana yake nini? Anajuta. Anajuta kukosa mtihani kwa sababu ya kuchelewa. Hakuna mtihani aliyoufanya na hakuna uwezekano wake kuufanya kwa kuwa muda wa mtihani umekwisha. Kwa hiyo mtendaji anajuta. Tazama mfano wa pili. Kitabu kingalisomwa, wanafunzi wangalipita mtihani. Kitabu kingalisomwa, wanafunzi wangalipita mtihani. Maana yake ni kuwa wanafunzi wanajutia kufeli mtihani kwa sababu hawakusoma. Hawawezi kusoma kitabu sasa, kwa hiyo hawawezi kufanya mtihani na kupita. Wanafunzi, tutazame ukanushi. Ukanushi wa nge na ngali unatumia si. Nge inakuwa singe na ngali inakuwa singali. Tazama mifano ya sentensi. Ukanushi wa nge. Asingekuwa na pesa, asingesafiri ughaibuni. Maana yake nini? Yeye ana pesa, kwa hiyo yuko tayari ughaibuni, yani amekwisha safiri. Kitendo kimeshatendeka. Tazama mfano wa pili. Maziwa yasingechemshwa, yasingenywewa. Maziwa yasingechemshwa, yasingenywewa. Maana yake nini? Maziwa yalichemshwa na kunywewa. Kitendo kilitendeka. Tutazame ukanushi wa ngali ambao ni singali na mifano katika sentensi ukitumia singali. Yeye asingaliwasili mapema, asingalifanya mtihani. Yeye asingaliwasili mapema, asingalifanya mtihani. Maana yake nini? Alifika mapema na kufanya mtihani. Kwa hiyo mtihani umepita. Ameshamaliza kufanya mtihani na ukapita. Tazama mfano wa pili. Kitabu kisingalisomwa, wanafunzi wasingalipita mtihani. Kitabu kisingalisomwa, wanafunzi wasingalipita mtihani. Maana yake nini? Wanafunzi walipita mtihani kwa sababu walisoma kitabu. Hicho kitabu walikisoma. Wanafunzi, kumbuka, hakuna hali tegemezi ngeli na ni makosa kuchanganya nge na ngali.
Na si sahihi kusema ningalimwalika angekuja, lakini ni sahihi kusema ningemwalika angekuja au ningalimwalika angalikuja. Mwanafunzi, hakuna hali tegemezi ngeli. Si sahihi kusema angelipata rinda angelivalisha mtoto, ila ni sahihi kusema angepata rinda angevalisha mtoto. Ili kupima uelewa wetu wa somo la nge na ngali na ukanushi wake, ningependa tufanye zoezi. Zoezi la kwanza, kanusha sentensi hizi. Ungeendesha gari, ungefika haraka. Ungeendesha gari, ungefika haraka. Maembe yangalitundwa, tungaliyala. Maembe yangalitundwa, tungaliala. Mwanafunzi, ningependa umalizie maswali yote tano, kisha andika majibu yako katika sehemu ya maoni, nitasahihisha baadaye. Asante sana kwa kujiunga nami na tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.